Kuna mpya, kuna refurbished na kuna used. Sasa kwenye used ndo mambo yanapoanza kuwa mengi, na hapa ndo sehemu ambayo watu wanapigwa sana. Ishai kufunguliwa, haijawahi kufunguliwa, imeingia kwenye maji, haijaingia kwenye maji. Akishakwambia haya majibu yachukue, chukua IMEI number au chukua serial number, ingiza kwenye iUnlock, itakupa majibu. Hapo utaweza kujua simu ni ya nchi gani, utaweza kujua simu kama ni active or non-active, utaweza kujua simu kama ni replacement ama ni refurb, utaweza kujua rangi ya simu. Fuse Technology 101, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Tuliongelea AAR na kwamba hapa Bongo tuna Apple Authorized Resellers ambao ni Elite Computers, na jinsi gani ambao unaweza ukafaidika nao, una faida za kwenda kununua products za Apple kutoka kwa AAR. Vile vile tukaongelea Apple Authorized Repair Center, mafundi ambao wanatambulika na wamefundishwa na Apple, na umuhimu wa kwenda kutengeneza vifaa vya Apple kwao. So leo tunataka tuziongelee iPhones na specifically iPhone refurbished. Kuna category nne za jinsi ya kununua simu za Apple. First class, daraja la kwanza, ni watu ambao wananunua simu zao kutoka kwa AAR ambao ni Apple Authorized Resellers. Nilishaenda kwa Elite Computers na nikakwambieni kuhusu Elite Computers. So hivi ndo vitu ambavyo unavipata ukienda kununua Apple Authorized Resellers. Kwanza una guarantee unapata genuine products. So unapata option nyingi na unachagua kitu kutokana na mahitaji yako. Ni kwamba unapata warranty ya miaka 2 na vile vile unapata 6 months warranty kwa ajili ya kioo chako kikivunjika au kikiharibika au simu yako ikiathirika na maji. Na kingine ambacho ni cha muhimu zaidi kwamba unapata POP, proof of purchase. Then tunaingia kwenye second class buyers, daraja la pili la wanunuzi ambao wanunua kutoka kwa third party sellers au wauzaji wa iPhones ambao sio rasmi, kwa maana kwamba hawatambuliki na Apple Marekani. Unaweza ukapata iPhone 100% mpya, ila cha msingi ni kwamba usidanganyike na box. Simply because umekuta iPhone iko sealed ndani ya box, usidanganyike. Kingine unachopata kutoka second class sellers, unapata warranty ya mwaka mmoja. Na hii warranty ni shop warranty, sio Apple warranty. And I understand na ninaelewa kwamba kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Unapoenda kule ni mchanganyiko. Wapo ambao ni waaminifu, nisiwe muongo wala nisiwasingizie. Wapo wauzaji ambao ni waaminifu, lakini wapo ambao sio waaminifu. Changamoto inakuja, unamjuaje mwaminifu na unamjuaje sio mwaminifu? So ni lazima umfahamu vizuri mtu ambaye unaenda kununua kwake. Usidanganyike simply because mtu kaposti Instagram, umeona ana followers nyingi, siku hizi watu wananunua account, kuna paid ads, kuna magumashi ambayo watu wanatumia. Of course kuna wale ambao mnajua watu utakuta anauza let's say iPhone 13 anakuambia 800,000, ukiangalia wapi Zanzibar, na watu wengi sana washapigwa hivyo vitu. Ila ukiingia kwenye post zake unamkuta tu kaposti kwamba huyu mteja fulani katuma hela, sijui receipt hapa, kumbe zote kaenda kuchukua kwenye post ya sehemu nyingine kaeka kwake. So hiyo ni second class seller. Then tunaingia kwenye third class seller, daraja la tatu ambayo ni used. Watu ambao wanapenda kutumia iPhones lakini uwezo wao hauruhusu kununua simu ambayo ni mpya. And used vile vile unaweza ukapata used ambayo imenyooka iko katika hali bora kabisa, unaweza ukapata used ambayo ni magumashi. Sasa kwenye used ndo mambo yanapoanza kuwa mengi, na hapa ndo sehemu ambayo watu wanapigwa sana, na hapa ndo mnunuzi inabidi uwe makini sana. Mtu ambaye unaenda kununua simu iPhone used, ndo sehemu ambayo inabidi uwe makini zaidi. Kuna simu aina tatu ambazo ziko kwenye kategori hii. Kuna mpya, kuna refurbished na kuna used. So sometimes unakuta mteja anataka used, anaenda kwa muuzaji, muuzaji anamwambia sikiliza, kwa nini usiongeze laki nikupe mpya? Mteja akifikiria naona it's a good deal, nitoe 100,000 tu ya ziada alafu nipewe mpya, na mtu anakutolea box iko sealed kabisa. Na wengi kwa bahati mbaya wanakuwa hawana knowledge wala elimu ya kuweza kujua kwamba simply because box iko sealed haimaanishi hiyo simu ni mpya. Au sometimes mteja unataka simu iliyonyooka vizuri, anakuambia hii hapa used bwana wanangu, used ya Marekani sio used ya Bongo, kwa hiyo ni kama mpya imenyooka kabisa. So hapa Bongo ni kama mpya, kumbe imetumika hapa hapa Bongo. Walichokifanya wamevunja. Kuvunja maana yake nini? Unatoa simu yako ya zamani, wanakupa simu mpya, unaongeza ila kidogo, kwa maana kwamba ni used iliyotumika hapa hapa Bongo. Je, kuna jinsi ya kutambua kama ni used ya Marekani au ni used ya wapi? Yes, na ndo lengo ya segment hii. Mtu anapoenda kununua iPhone yake ni kwamba anataka iPhone iliyonyooka iko vizuri. Mtu anakuuzia iPhone anakwambia imenyooka iko vizuri, kumbe hiyo simu ilishaanguka, wakatoa kioo akaweka cha Kichina, kumbe betri ishakufa, washafungua, washabadilisha, wamekuwekea kitu kingine. Kwa hiyo wewe kwa macho yako huwezi ukajua, na kuna vitu unatakiwa ujue kwamba iPhone nyingi inakuwaga ni waterproof, ila ile simu ikishafunguliwa inapoteza waterproofing yake. Kuna jinsi gani ya kujua kama simu imefunguliwa? DJ Sma anakujuza hapa Fuse. Na kama nilivyosema hapo awali, unauthorized au third party sellers Wapo ambao ni waaminifu, ni wa kweli, lakini wengi sio waaminifu, wanabambikia sana wabongo. Sasa leo naomba nikuelimishe jinsi ya kujua simu ambayo ni 100% mpya, ni mpya kabisa, jinsi ya kujua Apple refurbished, jinsi ya kujua hiyo simu ni ya nchi gani. So tuanze na refurbished. Refurbished ni nini? Refurbished ni simu ambayo ni ya Apple, ni genuine, ikagundulika na tatizo, akarudisha, akapewa simu nyingine. Ile simu Apple wanaichukua, wanaenda wanabadilisha kitu kilichokuwa kina matatizo, kama ni speaker, kama ni screen, kama ni charging system, wanabadilisha na kifaa kingine ambacho ni genuine, ambacho ni original Apple wenyewe. Then wanaipackage upya na wanaweka betri mpya 100%, wanaiuza as refurbished. Na kwenye simu yake pia wanahakikisha kwamba wanakuonesha dalili kwamba hii simu ni refurbished. Wabongo wengi sana tushai kuingia katika watu ambao wanauza simu au kwenye Instagram, alafu unakuta mtu unaona picha kama hizi hapa, anakwambia ni refurbished, Apple refurbished. Cha kwanza naomba nikwambie Mwanafuse kwamba Apple refurbished kwanza inakuja kwenye box jeupe plain kama hii hapa. So refurbished zote za Apple zinakuwa kama hii. Ndani inakuwa na accessories zake genuine. Inakuwa ina 1 year warranty. Unapokuta iPhone ambayo iko kwenye box lake original la retail, alafu muuzaji anakuambia hii ni refurbished, ujue ni magumashi, ni muongo. Kuna kitu kinaitwa active and non-active iPhones. Active ni simu ambayo imewekewa line ikawa activated kutumia ile SIM card, kwa maana ya kwamba ilishasoma kwenye system. Non-active ni simu ambayo haijawahi kuwekewa line, haijawahi kuwa activated, haijawahi kutumika, haijasoma kwenye system. Kwa hiyo ndio tofauti ya active and non-active. Sasa utajuaje? It's very simple. Chukua IMEI number, chukua serial number. Ingia kwenye hii website inaitwa iUnlocker. Hii website ukiingiza serial number au ukiingiza IMEI number itakwambia hali ya simu yako hiyo au iPhone yako kama ishakuwa active au haijawahi kuwa active. Nimeingiza IMEI number kwenye iUnlocker, ona details ambayo inaniambia. Cha kwanza inakwambia simu aina, hapa inakwambia iPhone 12 Pro Max 128 GB, mpaka rangi yake inakwambia graphite. Moja ya njia ambayo unaweza ukajua, let's say unauziwa simu ambayo bodi yake ni tofauti, lakini kwenye system inasoma rangi tofauti, ujue ishabadilishiwa motherboard au imebadilishiwa housing. Past active activation na kuonesha yes, simu iko active. Hapa inakuonesha estimated purchase date, ni siku gani ambayo simu ilinunuliwa. Utaweza kujua kama simu yako ni active or non-active. Moja kwa moja utajua muuzaji ni mkweli au sio mkweli. Hii hapa ni simu nyingine ambayo tumeingiza kwenye iUnlock, iPhone 13 Pro Max Sierra Blue, rangi yake 256 GB. Past first activation, kwamba ishawahi kuwa activated, yes. Na hapa inakuonesha kitu cha muhimu. Je, ni demo unit? Inakwambia hapana. Hii ni refurbished? Hapana. Ingekuwa ni refurbished ingekuonesha hapa. Country of origin, hii simu imetokea wapi? Kwa hiyo mtu anakwambia mwanangu hapa used ya Marekani, lakini inaonesha country of origin Japan. Moja kwa moja unajua muuzaji ni magumashi. So hii ni njia ambayo Mwanafuse unaweza ukajua simu yako ni active or non active, simu yako ni refurb au sio refurb. So Mwanafuse, wapo wauzaji ambao ni waaminifu, lakini wapo wengi ambao sio waaminifu. Hizi ni nyenzo ambao tunakupa Mwanafuse, and usiwe muoga kumuuliza maswali muuzaji. Hii simu ni ya wapi? Ni mpya? Ni active? Ni non-active? Ni version ipi? Ishai kufunguliwa? Haijawahi kufunguliwa? Imeingia kwenye maji? Haijaingia kwenye maji? Chukua IMEI number au chukua serial number, ingiza kwenye iUnlock, itakupa majibu. Hapo utaweza kujua simu ni ya nchi gani, utaweza kujua simu kama ni active or non-active, utaweza kujua simu kama ni replacement ama ni refurb, utaweza kujua rangi ya simu, alichokuambia muuzaji na details uzikuta. Ukiona zinapingana, jua huyu muuzaji ni magumashi na ni bora kuepukana naye. Nenda katafute muuzaji ambaye ni mkweli. Ila at the end of the day, kama hali yako inaruhusu, of course, na kushauri nenda Elite Computers ambayo ni Apple Authorized Reseller, uende ukapata simu genuine 100%, ukapewa warranty ya miaka 2, ukapewa screen ambayo ni kioo pamoja na waterproof warranty ya miezi 6. Fuse, kama unatumia iPhone, naomba jaribu hii, then tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, on my YouTube channel DJ Smart 255, social media zote au platform zote natumia DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy.